Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Kabla niweze kukujuza taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like chini ya video hii, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikutaarifu. Mtazamaji, habari ni kwamba kumeibuka dhoruba ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM baada ya maneno makali ya mbunge wa Kawe na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Josephat Gwajima. Kauli yake zilizotolewa kwa ukosoaji mkali zimezidisha mijadala kuhusu uwajibikaji, maadili na nafasi ya viongozi wa kidini katika siasa, huku akiweza kumshambulia kwa maneno makali Jakaya Kikwete. Hotuba ya Gwajima ililenga baadhi ya viongozi wa CCM wakubwa, akiwatuhumu baadhi ya viongozi waandamizi kwa kuendeleza ufisadi, kuzembea uwajibikaji na kuvumilia ubaguzi ndani ya chama. Aliweka hoja zake katika wito mpana zaidi wa mageuzi, akitangaza kuwa CCM imepotoka katika maadili ya vyama vyake vilivyoasisi TANU na SASP. Kwa kutumia mizizi hiyo ya kihistoria, aliwataka viongozi wa chama kurejea katika maadili ya uadilifu, utaifa na utumishi wa dhati kwa wananchi, huku akiweza kurusha maneno makali kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ujumbe wake haukuwa tu kuhusu watu binafsi, bali mwelekeo wa chama na kujitolea kwake kwa misingi ya haki na uwazi. Moja ya mambo yaliyozua mjadala mkubwa katika hotuba yake Gwajima ilikuja pale aliporejelea enzi za Rais mstaafu Jakaya Kikwete, akieleza kuwa ni wakati uliogubikwa na vitendo vya kutiliwa shaka. Alimshambulia kwa maneno makali rais huyo mstaafu Jakaya Kikwete, akidokeza kuwa uongozi wa kipindi hicho uligubikwa na mvuto wa kushirikiana na kuonyesha kuwa utawala wa mwisho unaohusishwa na vitendo vinavyokinzana na maadili na maadili ya utawala. Kauli hii maalum imechochea hisia kali kwa sababu ya athari zake za kiroho na mwelekeo wake wa kisiasa. Kwa kuhusisha uongozi wa zamani wa Jakaya Kikwete na vyama hasi vya kiroho, Gwajima aligusa mshipa unaogusa sana utamaduni wa kisiasa wa Tanzania, ambapo dini, mila na utawala mara nyingi huingiliana kwa njia nyeti. Zaidi ya alama za kidini na kitamaduni, matamshi haya ya Gwajima kuhusu Jakaya Kikwete yalidhihirisha kusikitishwa zaidi kwa utawala ndani ya CCM, shutumu baadhi ya viongozi kwa kukandamiza haki za raia wa kawaida huku wakiendeleza maslahi yao ya kisiasa na kifedha. Kulingana naye, mwelekeo huu umedhoofisha wa maadili wa chama tawala na kudhoofisha uwezo wake wa kutekeleza ahadi za umoja na ustawi wa kitaifa. Wito wake wa kutaka kuchunguzwa uliwekwa wazi kuwa ni kutaka CCM iondoe utamaduni wa kulindana, ambapo viongozi wanalindana dhidi ya uwajibikaji na badala yake wakumbatie mapambano mapya ya ukombozi wa kweli. Ukombozi si tu kutoka kwa ukoloni, bali kutoka kwa ufisadi, unyonyaji na matumizi mabaya ya madaraka. Kauli hizi hazijaonekana karibu mara moja, walizua mazungumzo makali katika wigo wa kisiasa. Wafuasi wa Gwajima wanahoji kuwa maeneo yake yanaakisi ukweli wa lazima, ukweli ambao CCM lazima ikabiliane nao ili iendelee kuwa na nguvu ya kuaminika katika siasa za Tanzania. Kwao, ujasiri wake wa kusema dhidi ya maslahi yaliyokita mizizi ndani ya chama ni ishara kwamba mageuzi ya ndani yanawezekana. Walakini wakosoaji wake wanaona tofauti. Wengi wanamshutumu kwa uzembe, wakidai kuwa maoni yake yanachochea migawanyiko ya kidini na kisiasa. Kwao, mbunge anayehudumu na kiongozi mkuu wa chama anapaswa kuwa waangalifu katika jinsi masuala nyeti yanavyopangwa, hasa wakati marejeo yanapobeba mizani ya hukumu ya kiroho au ya kidini. Mzozo huu umeenea zaidi ya duru za kisiasa na mitandaoni na kuteka hisia nyingi kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Mijadala ya mtandao imezidisha utofauti wa maneno yake, huku baadhi ya watumiaji wakimsifu kuwa ni mtoa taarifa aliyejitolea kufichua uozo ndani ya CCM bila woga, huku wengine wakimkataa kuwa ni mchochezi wa kisiasa wa kutaka kuangaliwa na pia kupata ushawishi. Kusambazwa kwa kasi kwa kauli zake katika majukwaa ya kidijitali au ya kijamii kumegeuza suala hilo kuwa gumzo la kitaifa na kusisitiza nafasi inayokuwa ya mijadala ya mtandaoni katika kuunda simulizi za kisiasa nchini Tanzania. Hali hii inayojitokeza pia inaangazia swali kubwa zaidi kuhusu nafasi ya viongozi wa kidini katika nyanja ya kisiasa ya nchi. Akiwa mchungaji na mwanasiasa, Gwajima ana nafasi ya kipekee inayomruhusu kuzungumza kwa mamlaka ya imani ya kidini huku akiwa na madaraka ya kuchaguliwa kisiasa. Jukumu lake la pande mbili, hata hivyo, linaibua mjadala inayoendelea kuhusu iwapo viongozi wa kidini wanapaswa kujihusisha moja kwa moja katika mambo ya kisiasa za upendeleo. Hata hivyo, baadhi wanahoji kuwa ushiriki wao huleta mwongozo wa kimaadili unaohitajika sana katika utawala huu, huku wengine wakionya kuwa kuna hatari ya kuingiza imani na migogoro ya kisiasa na hivyo kudhoofisha Taasisi zote mbili. Kwa CCM, wakati mabishano haya ni muhimu huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba ukikaribia sana, umoja na nidhamu ya ndani ni muhimu kwa chama kudumisha ubabe wake. Kutoelewana hadharani na shutuma za ufisadi kutoka ndani ya uongozi wa chama kunaweza kuwa na madhara iwapo hazitashughulikiwa haraka. Kwa hiyo uingiliaji kati wa Gwajima unaweka shinikizo kwa CCM kueleza msimamo wake katika masuala ya uwajibikaji, uadilifu na uhusiano kati ya siasa na mambo ya kiroho. Maana pana ya kipindi hiki ni kipimo cha ni kiasi gani cha nafasi iliyopo ndani ya CCM kwa mifarakano ya ndani. Ingawa chama tawala kimejivunia kihistoria juu ya umoja na kufanya maamuzi ya pamoja, nyakati kama hizi hufichua dosari zinazopinga taswira hiyo. Ikishughulikiwa vyema, ukosoaji wa Gwajima unaweza kusukuma chama kuelekea mageuzi ambayo yanaimarisha utamaduni wake wa kidemokrasia. Iwapo atafukuzwa au kukandamizwa, wanaweza kuchochea hali ya kukata tamaa zaidi miongoni mwa wanachama na wapiga kura wanaoamini kuwa chama kinapoteza mwelekeo wake wa kuasisi kanuni zake. Wakati mjadala ukiendelea, jambo moja liko wazi: matamshi haya ya Gwajima yameingiza nguvu mpya katika mijadala ya kitaifa kuhusu ufisadi na katika siasa pamoja na utawala bora na uongozi wa maadili. Iwapo wataleta mageuzi ya maana ndani ya CCM au kuongeza migawanyiko, bado itaonekana tu, lakini mabishano haya yanasisitiza mwingiliano mgumu wa siasa, dini na uwajibikaji nchini Tanzania leo. Kwa Watanzania wanaokitazama kisa hiki, kipindi hiki ni zaidi ya mzozo wa ndani ya chama, ni dirisha la changamoto za kuhakikisha uongozi wa kisiasa unaakisi viwango vya maadili na matarajio ya wananchi. Pia inazua maswali muhimu kuhusu mwelekeo wa baadaye wa chama tawala cha CCM, jukumu la sauti zinazopingana ndani yake na uwiano kati ya umoja na uwajibikaji katika demokrasia inayopevuka. Jambo la uhakika sasa hivi ni kwamba maneno haya ya Josephat Gwajima kwake Jakaya Kikwete na wanasiasa wengine wa CCM yataendelea kujirudia katika mijadala ya kisiasa nchini Tanzania kwa wiki kadhaa na miezi kadhaa ijayo, na kuibua mijadala si tu ndani ya CCM bali katika mitandao na pia katika nyanja zote za kisiasa humo nchini. Wakati nchi inapoelekea msimu madhubuti wa uchaguzi, mvutano kati ya miito ya wanamageuzi na mila za kisiasa zilizokita mizizi utasalia kuwa mojawapo ya visa vya safari ya kisiasa ya taifa. Kwa kumalizia, mabishano yanayojitokeza yanazunguka matamshi ya Josephat Gwajima. Kwa kumalizia, mabishano haya yanayojitokeza yanayozunguka matamshi ya Josephat Gwajima ni ukumbusho wa jinsi usawa kati ya imani, siasa na uwajibikaji unavyoweza kuwa dhaifu nchini Tanzania. Inasisitiza udharura wa CCM kukabiliana na changamoto zake za ndani kwa uwazi na ukweli, kwani ni kwa kushughulikia masuala haya yenye mizizi mirefu tu ndipo chama hicho kinaweza kuhifadhi urithi wake na kuendelea kutoa imani kwa Watanzania wakati taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025.